What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here in Kitale. We have a beautiful simple 3-bedroom house that we are doing here. This house we started building last year, but we have come to do the roof. We have been doing the roof since last week. My team has been here and they have been doing amazing work. You look at that roof, it is one roof that I think I replied to someone yesterday who was asking me that, Isaac, why do you like high roofs? High roofs have some disadvantages, but at long last, they are one of the best roof that you can do. When you do high roof, cases of leakage, they are always minimal kwa sababu maji ikianguka hapo juu inateremuka ikienda. That is why we always at least push tukufanyia roof mzuri, beautiful one, a high roof, and then roof yenye utaanza kulia mambo ya leakage in the near future. Sawa sawa. So I want to give you a tour. This is a simple 3-bedroom house, roofing ongoing, and I will tell you to build this house from foundation to wall plate, it costed our client a total of 650K. Roof ndio hiyo imechukua 380, and I know I will be giving you the breakdown, mjue ni mabati ngapi inahitajika kufanya nyumba kama hii, so that pia msisikie ni kama Isaac ana nini, client ndiye alikuwa ananunua hizo vitu, so si mimi. Sawa sawa. So I want to go around the house, and by the way, when we talk about roofing costing 380K, it is a fair price because wale wanafanya na mambo ya Versatile na Oriental, they will tell you mabati tu peke yake ina cost almost 300,000. Sawa sawa. So huyu ndiye anafanya hiyo roof, by the way, hapa naitwa nani?
Mike.
Huyu anaitwa Mike.
Yeah.
Yeye ni one of my team, wale wananifanyia mambo ya roofing. Wale wengine wako pale Kiminini, and I will also be giving you a video to show you what they are doing. So this team has done an amazing job. Maybe nisimame huku pia muone hii nyumba na nyuma pia. So they are currently doing, we are finalizing. Leo tunamaliza mambo ya roof ya hii nyumba, but you can see this house is amazing. I know someone will ask me, Isaac, how many iron sheets for that house? Imechukua total, inaenda kuchukua total ya 95 iron sheets. I know that one will shock you, but sasa client amenunua hizo mabati na zimekuja hapa na tumemfanyia kazi. For us, you pay us labor and then you buy the material. Unless for those who are abroad, they are the ones whom I always help. Nasaidia mambo ya kununua mabati, naenda na wanunulia mabati kuhakikisha tu kazi inaendelea vizuri. Sawa sawa. Or any material zenye unataka. By the way, we have stones on board. We have a bigger plan. We have a bigger plan of even dealing with this timber frame so that we offer people all the varieties on our own, so that nisikuwe nasema kitu hapa alafu mtu yeye anaenda ananunua anapata tofauti. But that is it. You can see our house is amazing. It's an amazing house. It costed us 650 up to wall plate. So hii nyumba kufikia hapa tunaongelea 1M up to here. So that is after tumemaliza roofing, hii nyumba imewekwa mabati yote, itakuwa imesha cost milioni 1. Sawa sawa. You know, of late we have had this challenge of doing big houses. You know, you can build a 3-bedroom house, but what is the size of that 3-bedroom house? For our case here, this is a 3-bedroom house. Sawa sawa. And for the other houses that we do, even the one I did for my parents, it costed me a total of 960,000 to build that house from foundation to wall plate. Na hii, and that is, I will say, a million, si ndio? Na hii ni 3 bedroom, but sasa unaona hiyo pesa ya yenye mimi nilijenga kutoka foundation kufika wall plate, it could have done the roof of this house. Sawa sawa. So when we are talking about construction, people need to understand that this construction cost huwa zinakuja na, nimerotate tu mpate hiyo nyumba 360. I'm going in to give you a tour so that you can see. People need to understand that if you are talking about 3-bedroom house, the total cost will not be the same. Haitakuwa same all round, kwa sababu inafaa uelewe the size. The bigger the house, the more material you will need to build that bigger house, and the more the material, The more you need money to do what we call paying even those who are working on it, kwa sababu nayo usifikirie utanunua material mingi zijifanye. Ukinunua material mingi inamaanisha labor pia inakuwa mingi kidogo. Sawa sawa. So I want to give you a tour of this amazing house, this amazing simple 3 bedroom house. Up to here 1 million, I think it's a good deal, kwa sababu zile kubwa zenye watu tunajenga sio mnaona zikiingia mita na ni kujenga from foundation to wall plate 1M. But for this one, since it's just a simple one, na mabati pia, the type of iron sheets, those things. When we say that construction cost depend on various factors, hii ingekuwa, this is Covermax by the way, ingekuwa ni zile mabati zingine zile za nini, za versatile, Roman tile or what, cost ingekuwa tofauti juu hata mbao ungepata ziko mingi. Sawa sawa. For us, we are doing a good job, and I want to go inside. I show even the woodwork, how it has been done. Mbao zinakuwa karibu karibu. Naelewa kuna wengine wanagonga mbao moja hapa, panels zinakuwa mbali mbali, but sisi tunakufanyia nyumba, tukikufanyia kazi tunajua at least pia wewe nyumba yako si threat. Unaona tunafanya high roof. Ukicheza na mbao kidogo utapata upepo inaweza kuja ikuache hapo, kwa sababu mbao kidogo inamaanisha nyumba si very strong, na sisi tunahakikisha nyumba ikuwe strong, hata wenyewe wakitembea wakigonga hizo mabati hakuna uoga. Sawa sawa. So I want to go inside, I give you a tour, niwaonyeshe tu ile kazi imefanyika hapa. It is one of the best jobs that we are doing. 1M is a good deal. And anyone fearing to build a house there, I want to tell you, or I have information for you, that the cost of any house depends on a number of factors. Mtu asije akakuogopesha na pesa na nini ati nyumba yangu ya 3 bedroom ilini cost 5 million. Sasa hii to completion, I'm sure if everything is done well, lakini mita 3 italala, 3M will sleep. Na 3M, when 3M sleeps, inakuwa ni pesa mingi kidogo. But you see, we are going to do plastering, halafu uanze mambo ya nini. When I say 3M, I understand 2.5 will do, but now 3M naweka kwa wale wenye wanataka finishing kali, but just a simple finishing, for example rangi isikue, yani rangi nje tutaweka key, ceiling uweke plain, tiles uende Twyford, then your cost itakuwa around 2.5 to completion. Sawa sawa. I want to come with me, I give you a tour. Naonyeshe tu hii nyumba yetu ndani vizuri, naonyeshe the plan so that someone out there anaweza sema, "Isaac, nataka nyumba kama ile ya hapa ni maili 8 ama kwa maili 7 ama kwanza around there." Wewe jua tu haya maili 7, acha niseme maili 7 juu kwanza iko mbali kidogo. But it is one of the best house on your way to Kapenguria. I want to give you a tour. Niwaonyeshe tu hapa. Hawa wanaendelea kujipanga hapa. This is the team that is currently doing roofing. Sasa nimewambia wangoje tu kidogo, maybe wasalimie kwa sababu we also need to know who are these people working. Nisikuletee mic siku moja useme na huyu si James, they are brothers in fact. So wanafanya kazi pamoja. Huyu naye oya oya, hebu angalia hapa, huyu anaitwa D Major.
Hii. Oh, huyu ni Dimeja mwenyewe. Yule mnajua tuko hapa tunachapa kazi na kazi inaendelea sawa sawa.
Kabisa. Alafu huyu ndio Mike.
Yeah.
Huyu sasa ndiye amesimamia hapa, with the one in charge here to ensure that this roof is done. High roof, they are best. Ukiingia kwa nyumba inatulia. Hapa mahali nimeingia imetulia kabisa, unafikiria uko chini ya mti. Na wewe bwana unaitwa aje?
Naitwa Robert.
Roba.
Eh.
Robert, Wewe pia ni fundi hapa.
Eh.
Alafu hapa huyu huwa ana confuse tangu aoe anaitwanga daddy. Sasa mama akiita daddy, mama akiita daddy anaitika, bibi anashangaa, "What is not happening? Daddy tena?" But he's also one of us, tunafanya na yeye kazi. Huyu ameenda, ulienda hadi Garissa? Ulienda Garissa wewe?
Garissa mimi sikufaulu kuenda.
Eh. Oh, Garissa huko. But kuna mahali tulienda na wewe mbali, ilikuwa wapi?
Meru.
Umekuwa Kibwezi, si ndio? Ehe. So they are my team. We work with them just to ensure that we deliver good work, and you can see the work. This is our veranda or front porch, and then you come here. We have a simple sitting room, a good one, a good size, of course.
Ukiangalia hiyo sitting room iko tamu, sawa sawa. And then we come here, we have a corridor here. This corridor ushers, we have a kitchen here. This is our kitchen and it has pantry. So pia msifikirie mkiangalia nyumba ama nikisema 95 inch it's ati ni ndogo. Unaona hii ni kitchen na iko hadi na pantry. Na mimi huwa naambia wale wafuasi wangu that anytime you add this pantry, ujue tu umeongeza space kwa nyumba, na itahitaji mabati yake, itahitaji matofali yake, itahitaji mawe yake. And then we have rear porch here. This is our rear porch. Very amazing as you can see. Iko sawa. Sasa hapa mtu anatoka nje. Naelewa mtu mwingine akijenga nyumba cost inaweza kuwa 900 kwa sababu yeye hatataka kuinua foundation. Sisi tunainua. And you can see with our roof, with our walls, with our foundation, the house is just perfect. So from the sitting room, you can pass here direct to our kitchen, ama utoke na nje. And then on this side we have a corridor here ushering us into master bedroom. Look at this master bedroom. I think I also need to give you measurements kwa sababu wacha niite wanaume hapa. Rogers, tape measure, tuangalie measurements kwa sababu watu watakuwa wanauliza Isaac, measurement ya hiyo nyumba ni ngapi na ngapi? Sitting room inatoshana aje? Master inatoshana aje? You need to know. You are my people. You are the reason why I'm here. Then we have our master, of course, it's en suite, as you can see. Very amazing. People on budget. If you're building and you are on budget, this is a good house. And it's a nice one. Tuanzie veranda, alafu wacha tu tuanze na hizi measurements so that people get to... Tuanzie veranda hapa. Veranda tukipima hii wall itatupatia tu ile ya veranda. Weka feet. How many feet? That is 16 and a half. 16 and a half by 6 hapa mbele. Hii veranda yetu, that is 16 and a half. And then hapa, haya tuone tu hapa, tuone mambo yake. Haya.
16 and a half bado.
So the sitting room is 16 and a half feet by 16 and a half feet. Sawa sawa. Hiyo ni sitting room. Tuende hapo jikoni alafu turudi master so that people also get to understand some of these things. Sawa sawa. Alafu hapa tuko na our kitchen. Weka vizuri kwa straight.
12 and a half.
12 and a half by 12 and a half by 11. Hii tulipima. And also one funny thing that ile plan ilikuwa tuliongeza kidogo. Sometimes huwa tuna advise, tunasema kakiwa hivi kaka sitting room katakuwa kadogo, tuongeze kidogo. So 16 and a half,
By 10.
By 10. Sawa sawa. Haya, so hapa tumepata 12 and a half by 5, of course. This is our rear porch. Rear porch ndio hiyo. Alafu hii ni 10 by 6 pantry, hiyo ilikuwa hivyo. Tuingie hapa, tuingie kwa master. Master. And you see we have these spaces here. We have a corridor here. So mkuwe mnaelewa hizi corridors zinakujanga na cost yake. That is 14 and a half.
14 and a half.
That is our master. 14 and a half by, look at what, when we say 14 and a half inatoshana hivi. Iko hivi. Kwenda huko alafu hapo
11 and a half.
11 and a half. So 11 and a half by 14 and a half, that is our master bedroom. Na my client in Webuye, I think this is what you are saying, utakuwa unatengeneza. Sasa mwenyewe ona, you can see it practically so that when that time comes, unajua tu ni wapi unaongeza kidogo kidogo.
6. 6 by 6.
6 by 6, that is our washroom, master washroom. We have a corridor here, amazing one. Ndio hiyo unaiona hapo. Let's see the first bedroom. Tuanze na first bedroom ndio tukuje hapa. We have a common washroom here, of course, which also measures 6 by 6. There it is. And then we have a bedroom here. Naonyesha bedroom iko hapa. Hiyo ni ngapi?
Almost 10.
10. 10 by 11. 10 by 11.
11.
Yeah, 10 by 11. That is our bedroom one. And then you come here.
Unakuja hapa hivi. I'm giving this measurement because I know kuna mtu atakuwa anauliza, uangalie hapa Roger before ukufe, before you go to heaven. Angalia hapa.
12.
12. Alafu hapa
9.5. 9.5.
9.5.
12.
Now 12, 9.5. Now I want you to do me a favor, muende tu mnipimie ile mtu akisimama hapa kwa veranda mpaka kwa ile veranda ingine huko ni ngapi, yani tupate box because kuna mtu atakuwa anauliza. As they go, I'm going to direct them. But you can see our roof from inside. High roofs are always the best. I understand kuna wale wanapenda zimelala, but advantages that comes with the high roof, there are a lot. Huwezi compare advantages zinakuja na high roof na zile nyumba za chini, kwa sababu nyumba sasa kama hii itakuwa imetulia, hakuna joto mingi. Hata ukidelay kuweka ceiling, unaweza ishi kwa nyumba yako na usikie venye binadamu wengine wanasikia. Haya, hiyo inasoma nini? 42. 42 meters, si ndio? 42 feet. 42 feet. Hebu nione, that is, tuangalie kwa meters. That is 13 meters, ama ule ako na plan angalie 1300. Haya, huku toka nje nani muangalie huku na huku 1300. Na 1300 ni 42 feet na some inches, ndio? So kwa mtu wa 50 by 100, I think I'm giving you an idea, a house that fits your plot vizuri. Haya, angalia huko, enda tu huko mwisho. We are doing this so that we can elimisha watu. Hiyo ndio ukuta ya mwisho. Haya, tusomee hapo. Nani huko? Haya.
4.
Haya, hiyo pindua. How many meters?
12.
That is 12 point. Eka tu hiyo point. Unasoma pande ya mita. Wacha tu niende, ni nataka watu wapate 12.
12.
Ndio hii. That's 12.1. So 12 100 ukiwa na ile kitu yetu inaitwaje? Ile plan. So maybe if you have a 50 by 100, I think this is also a house that you can build. Even kuna wale wako na 80 by 48, ukiweka hii unakosa hata mahali pa kupumua, lakini itakuwa imetoshea. Alafu we give such information so that mtu unajipanga kule huko kuhakikisha unafanya kazi yako. Kufikia hapa, this journey has been amazing. Building such a house. You know, most of the time of late tumekuwa tukifanya zile nyumba kubwa kubwa. Na zile nyumba kubwa kubwa, you will find that from foundation to wall plate imechukua ile pesa tumetumia kujenga hii nyumba hapa. So it's very nice, it's very essential when we get opportunity to work on such houses so that we don't discourage people out there to build. Sisi ni watu tunataka watu wajenge, because nyinyi mkijenga, sisi nasi pia tunapata we engage young men. You see young people here, they are working very hard. Umeona hapo ni vijana wanne tu, they have done this work for the last 8 days, which is very commendable. Na mimi nawaombea dua na pia nawaombea kazi, kuhakikisha mkiwa na kazi, sema tukuje tuwafanyie. Hawa vijana watakuwa na kitu cha kufanya. Sawa sawa. I know people are waiting to hear the quotation of this roof, and that is why mimi najipanga hapa. Wacha niwapatie so that msikie vizuri. You also kusikia ni kwa English ni listen. You also listen the way other people listen. Oh, yani kusikia vizuri unasema you can also feel the way other people feel out there, or you also listen. Haya, tuende quotation very fast. Najua kuna ule amechoka atakomenda aulize imetumia mabati ngapi. Mabati you need 95 pieces, which will cost you a total of 100 and this is 112 plus, let me just add 95 pieces times 1500, that is 142,000. 142.
42K uko na mabati ya hiyo nyumba. And then ridges, you need 35 of them, which will cost you around 17,500. Plain sheet, you need 20 meters, which will cost you 10,000. And then roofing nails, very essential also, 20 kgs. It will cost you 5,000. And then 4-2, you need 2,500 pieces, and then 3-2, you need 2,000 pieces. 2,500 pieces on this side of the world using eucalyptus. For our client, he used eucalyptus. Sawa sawa, alitumia eucalyptus. Yeye alikata, but if angekuwa ananunua ingekuwa 70,000 for 4-2 and then 46,000 for 3-2. And then facial board, you need 200 of them, 200 feet I mean, which will cost you around 9,000 Kenya shillings. Hii yenye mnaona imeenda round. And then ordinary nails you need 8, 6 inch you need 8 kgs, 5 inch you need 25 kgs, 4 inch you need 25 kgs, ordinary nails 3 inch 15 kgs, then 2 inch 10 kgs. Then you need hiyo rangi unaona imepaka hiyo white inakuja na 4 liters, you need 1200 shillings for it. That's emulsion paint. And then wall pass tunataka itakucost one roll 3000 shillings, and then you can add your labor, then it will give you a total of 350,000. Sawa sawa. Na nimewasomea hizo vitu zote na costing yake. Sasa nyinyi calculate mjue labor ni pesa ngapi. Sawa sawa. It may look expensive but beautiful. Sometimes it's good when you use your money and then you see results. I always call it in my mother's language, value for money. Client hapa akiangalia akaunti yake, najua because of little miscellaneous, unaona hata amejenga hapa akajenga ile, najua akaunti imelia na 1.2 which or 1.3, lakini nyumba yake sasa ndio hiyo hapo. Sisi tunamalizia kuweka mabati leo, alafu tufanye nini? Tuondoke, tuambie ama tumwambie tuonane tukifika kwa plaster. I will be giving you a video of this house after plastering is, tukianza safari ya plastering, kama mabati imesha cover yote. I've given you the cost. Up to this point, it has costed our client a total of 1 M. Sawa sawa. Tunajua plastering ikikuja ifanywe vizuri ndani na nje, atakuwa anaingia 1.5 or tukiongeza na madirisha tuseme tu 1.8. Nyumba iko habitable stage. And then akuja pake rangi na nini nini, inakuja 2.8. Sawa sawa. Good people, naona chakula inakuja pale. By the way, people from this side of the world, they are very different. Ukikuja huku lazima watu wapate chakula, and that also motivates these young people by the way. Unajua saa zingine mtu huwa anafikiria nikipea hawa vijana chakula nitaenda broke. Hapana, sometimes it's a blessing. Another also on the other side ina motivate. Juu unaona hapa hata wameanza kukula. Mimi nasema tu wameanza kukula tayari, washaletewa chakula pale. Thank you to our client. Thank you for that. It's not easy. We have walked around na sometimes inakuanga hivyo. Sawa sawa. Good people, up to there I say thank you. Thank you for supporting Isaac's Insights. It is not easy. And we rarely get this opportunity where you get an opportunity to build the house from foundation to wall plate. But those who have tried us, the other iron sheets, hizi nyinyi mnaona venye roof imesimama. Sisi hatulalishe roof, roof ianze kukaa kama mkeka hapa. Sisi tunahakikisha nyumba yako roof imesimama vizuri. I'm always in discussion with these young people. Nawaambia sasa nataka tufanye hivi, weka hii king post, weka hii king post, inaingiana na unaona roof inatokea vizuri kama hii, inakuwa maridadi. We have those who have tried us, tukawajengea even to wall plate. They decided to go with the other people, which we appreciate, because once you are giving people job, it is one of the greatest thing that you can ever do to a human being. Anapata chakula chake cha siku na mambo yake inakuwa sawa sawa. Mimi kwangu nasema asanteni. Thank you to our client here. This client, by the way, is very unique. Huyu na mwingine ako Kiminini. Walinipatia pesa ya roofing. Huyu alinipatia pesa ya roofing before December holidays. Akanipatia hiyo pesa. Wa Kiminini naye ni special case kabisa, because I will be giving you his tour. Yeye alinipatia pesa Hadi ya kununua mabati, kununua nini, mpaka hata nimekuja babangu akaaga and he was not even bothered. Hana hata kushtuka yenye mtu anasema Baba Isaac ameaga na nilimpatia pesa ya roofing. These are unique human beings. Huyu tunaenda kwa sherehe, anabeba pesa ya leba yote ananipatia. Ananiambia, "Isaac, pesa ndio hii, mimi nikikaa nayo venye shule zinakuja nitasumbukana." And today roofing yake inaisha. Thank you. And we must also thank God. Kwa sababu si rahisi umepewa hizo mapesa zote, challenges zinakuja, challenges comes na unapita through those challenges na pesa ya watu bado uko nayo. Mungu ni mkubwa sana. Pia lazima tumpatie maua yake kama bado anatubariki. Sawa sawa. Good people, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you. Na mtupatie kazi. Namba yangu ya simu ni 0790 93 28 78. Ukitupatia kujenga nyumba from foundation to wall plate, we do it right. Ukitupatia ya kujenga kukufanyia roof, mnaona hiyo roof imesimama, roof inasimama vizuri in a way that maji ikianguka pale juu haina option ya kuanza kutafuta mahali ingie ileak. Ni hapo ikienda chini, hapo ikienda chini, and that is what we push. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. God bless you. God bless your families. Thank you.